Kutembelea mradi mkubwa wa maji wa uchimbaji wa visima vitano, mradi unaotekelezwa na DUWASA hapa Dodoma. Kama tunavyojua, Dodoma mahitaji ya maji kwa siku ni lita 133,600, lakini mpaka sasa kabla ya kuongezeka visima hivi vitano walikuwa wanategemea chanzo chenye visima 19 ambapo kilikuwa kinazalisha lita milioni 68.8 kwa siku. Kwa tunaona ujio na wa mradi huu ambao tumekuja kukagua visima vitano kama kamati, ambapo serikali imewekeza zaidi ya bilioni 4.4 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa visima vitano. Mradi huu unaenda kuleta ongezeko la asilimia 11 kutoka uzalishaji wa sasa. Kwa kutoka lita hizo milioni 68.8 kwa siku mpaka kwenda milioni 72.4. Kwa hiyo kunaenda kuongezeka uzalishaji wa milioni 7.4 kwa siku. Huu ni uwekezaji mkubwa ambao sisi kwanza kama kamati ya Bunge tuchukue fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wananchi wa Tanzania hasa wa mji huu wa Dodoma. Tunajua Dodoma ni makao makuu ya nchi, shughuli nyingi za serikali ziko hapa Dodoma na kuna ongezeko kubwa la watu. Kwa hiyo mahitaji ya maji ni shida na vyanzo vya maji tunaona vilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tuwapongeze DUWASA kwa kutekeleza huu mradi ambao si tu unaenda kupunguza tatizo la maji, lakini pia tumeona hata namna unavyotekelezwa ni mradi wa kisasa. Amekuja na mfumo mpya kabisa ambao hatujazoea wa kutumia mfumo wa TEHAMA katika uendeshaji wa shughuli zote za visima, kuanzia kupampu maji, kutibu maji na kupima level ya maji, mfumo ambao unaitwa SCADA. Mfumo wa kompyuta tumeuangalia pale, ni mfumo ambao kwa kweli umetupa imani. Kati ya kilio ambacho kama timu muda wote tumekuwa tukipigania ni kuhakikisha kwamba mamlaka za maji kama DUWASA zina uwezo wa kumonita hata hasa upotevu wa maji. Maji mengi yamekuwa yanazalishwa, lakini hata namna ambavyo wanaweza wakajua kiasi gani kinapotea katika mifumo yao ni kazi. Kwa mfumo huu wa SCADA, na niwapongeze ile kampuni ya Davis, wamefanya kazi kubwa sana, wametupitisha kwenye mfumo ule, na hii ni rai kwetu kama kamati ya Bunge. Tungependa kuona pia mamlaka nyingine wanakuja kujifunza namna DUWASA walivyotekeleza jambo hili ambalo sisi tunaona lina tija kubwa sana. Zaidi ya hapo ni pongeze mwenyekiti wa bodi na management ya DUWASA kwa kazi kubwa. Tumeona ndugu Balozi Job, mwenyekiti wa DUWASA, na mkurugenzi wetu Engineer Aaron wanafanya kazi kubwa. Kama kamati tunabeba jukumu moja la kwenda kuwapigania. Tunaona fedha walizolipa ni bilioni 3.3, kuna fedha wanadaiwa hapa. Itakuwa mradi huu ukamilike tarehe 15 Januari, lakini umeshindwa kukamilika kwa sababu fedha hazijaja kama ilivyopaswa kuja. Kwa hiyo sisi kama kamati tunabeba kwenda kutoa msukumo kwa serikali ili ikamilishe hizo fedha, ili mradi huo wakandarasi waliopo site waweze kukamilisha mradi na wananchi wapate maji kadri ulivyokusudiwa. Kwa kama kamati tunalibeba na kwenda kupeleka msukumo kwa serikali, lakini tunaendelea kumpongeza sana Mama Samia kwa namna utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ahadi ya kufikisha maji vijijini kwa asilimia 93 tunaiona sasa kwa dalili tulizoona hapa DUWASA.
Kwanza nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wangu wa jimbo la Dodoma Mheshimiwa Peter Anthony Mavunde. Nilikuwa nikipeleka kilio kwa mbunge kwamba tuna shida ya maji. Kata ya Nzuguni ndio kata ya wakazi wengi katika mkoa wa Dodoma. Tuko watu 51 na kitu. Lakini nipongeze kamati ya bunge, mmekuja mkitushauri mkifanya hivyo. Lakini sintakuwa mwingi wa fadhila kutopongeza wananchi wangu wa kata ya Nzuguni, hususan wenye maeneo haya. Wametoa maeneo bila kutubuguzi. Mpaka ninavyoongea hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, ninaomba ulisimamie wapate haki yao. Ingawa wanaendelea na mchakato, bado wanawaambia hapana, tusubiri tutalipa, na serikali ni sikivu. Lakini nipongeze DUWASA mlivyokutuambia wapi yatapatikana maeneo ya maji. Niwaambia Nzuguni tutatoa maeneo na mtapata maji. Muendelee kuhudumia Watanzania kama alivyosema mwenyekiti wa bunge wa kamati. Mwisho nitoe rai yangu, msambaze mtandao wa maji. Mabomba yaliyopo ni chakavu, maji mnaona ina hii pressure, mabomba yanapasuka, tunapoteza maji.
Nzuguni ni eneo moja tu kati ya maeneo mengi ambayo tunafanya shughuli hizi. Ni eneo kubwa ambayo tumeona kwamba kamati ni vyema kaja kajionea kama wao walivyokuwa wametuagiza. Yako maeneo mengi, tuna Ilazo, tuna Ndachi, tuna Kilimani, tuna Nala.
Kwa tunachotaka kuambia wananchi wa Dodoma, tukae mkao wa kunywa maji mazuri zaidi. Na mtaalamu wetu hapa ametuambia kabisa kwamba Dodoma iko juu ya ziwa. Ziwa ilikuwa bahari lakini ni ziwa kwa maana kwamba maji yetu ni safi na salama na si ya chumvi. Kwa hiyo dhana nyingine ambayo tumeipata na mtaiona ni kwamba Dodoma tatizo la maji linazidi kupungua kwa sababu Dodoma tuko juu ya ziwa, kwamba kuna maji mengi. Hiyo kazi DUWASA tunahakikisha kwamba tutahakikisha Dodoma nzima inapata maji kutoka hilo ziwa ambalo tumelikalia juu yako. Kwa hiyo hizo ni habari nzuri kwa wenzangu wa Dodoma kwamba maji tunayo, juhudi zinafanyika, serikali inatoa fedha na sisi tunasimamia. Kwa hiyo wametupa, kama wenzetu wanavyosema, wametupa zana. Sasa sisi kazi yetu ni kumaliza kazi ya kuwapa maji wananchi.
Lakini kwa namna ambavyo mmekuwa kama wabunge, lakini kama kamati, mnatimiza wajibu wenu wa kuondosha kadhia ambazo zinawakabili wananchi wa Dodoma, lakini kokote nchini ambako tunaona mnapita. Hili ni jambo kubwa, lakini kwa kweli huu ndio wajibu wa mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anaondosha kero na anasimamia utekelezaji wa ilani ya chama ambacho kimempa dhamana. Hilo mmelifanya vizuri, na kwa Dodoma kwa kweli, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tunawashukuru sana kwa kazi ambayo tumekuwa tukiwafuatilia mnaendelea kuifanya. Lakini kwa wanadodoma, mimi niwaahidi kwamba Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kwamba kila nyumba ya mwanadodoma inapata maji. Na dalili la hilo ni pamoja na hili ambalo tumekuja kulishuhudia hapa leo. CCM Dodoma tunaamini kwamba maji kwetu ndiyo siasa, maji kwetu ndiyo ahadi kuu, maji kwetu ndiyo uhai. Kwa hiyo kwa jitihada hizi ambazo zinafanywa na DUWASA, lakini chini ya usimamizi wa serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Dodoma kadhia ya maji inakwenda kuondoka. Mikakati inaonekana ni mizuri na mikakati yenyewe ni ya kisasa. Tumeona mifumo mbalimbali ambayo inaongoza mikakati hii ya uchimbaji wa visima virefu, na kwa kweli kwa jiografia ya Dodoma hatuna mbadala zaidi ya kuja na akili mbadala ambazo tumeziona zimeanza kutumika. Na hii ni sura si tu ya hapa Nzuguni, lakini ni sura ya Dodoma nzima. Kila tunakokwenda tunaiona mikakati mikubwa ya kuhakikisha wanadodoma wanakunywa maji safi, lakini maji ya salama. Hiyo ndiyo CCM, hiyo ndio utekelezaji wa ilani. Na kwa kweli katika haya ambayo yote yanaendelea kufanywa, mimi niwahakikishie wajumbe wa kamati na mwenyekiti huko hapa, wanadodoma wa siku zote wameendelea kusema kwamba watakuwa wa mwanzo kabisa kuhakikisha Daktari Samia Suluhu Hassan anarudi madarakani ili haya yote yanayoendelea yapate mwendelezo mkubwa sana, lakini jiji letu la Dodoma kama makao makuu liwe jiji la mfano, si tu kwa Tanzania lakini kote barani Afrika. Kwa hiyo sisi CCM tunafarijika sana kwa hili linaloendelea, na kwa kweli tuna imani sana na jitihada za bunge mnazolifanya, lakini jitihada za mamlaka ya maji, lakini jitihada za wanadodoma ambazo pia nao wamekuwa tayari kupokea miradi yote na kutoa maeneo pindi ambapo wanapaswa kufanya hivyo.